Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaye Chuchu Hans, Miss Tanzania namba 5 mwaka 2005. Mkongo haso umekula chumvi lakini bado ni mrembo mpaka leo. By the way, pia ni issue kubwa ni Miss Tanga ambayo inafanyika tarehe ngapi umesema?
Tarehe 6 mwezi wa 7.
Tarehe 6 mwezi wa 7. Miss Mkongwe, kwa nini muda wote huo ulikuwa kimya, leo ndo Miss Tanga umeamua kuingia huko?
Kwa sababu ni muda mwafaka ambao sasa hivi najimudu. Unajua huwezi kufanya kitu ambacho unaona huna uwezo nao, lakini sasa hivi najiona kabisa ni wakati umefika kurudisha fadhila nyumbani. Yes. Kwa hiyo ninarudisha fadhila zangu nyumbani kwamba nilishiriki Miss, je, nilisaidia vipi? Nilifanyaje? Lakini sasa hivi najua kabisa naweza kuandaa, kuona nahitaji muda wa kurudi nyumbani kuitangaza Tanga yangu, kuitangaza Tanzania yote jumla. Yes.
Ni wakati huu. So unawaambiaje wanatanga? Sasa nilikuuliza swali pale lililopita lakini sikutosheka na yale majibu by the way.
Ehe.
Yeah. Chuchu, mimi nakuangalia tukiangalia pia wewe ni Miss, mwigizaji, ni public figure. Tanga labda watataka labda uwaeleze kwamba wewe umenufaika nini kutokana na hiyo status yako uliyokuwa nayo ili watoto wao waruhusu. Labda naomba kidogo unifafanulie, yaani wewe umenufaika vipi na hiyo status kwamba ili wale wazazi
Amna, imesaidia kwanza, imenipa imenitengenezea brand kubwa ambayo naaminika na mpaka leo nimeweza kuthubutu kuinua vipaji tofauti tofauti. Imesaidia kupata ajira kwa wepesi. Mtu anajua ukishakuwa Miss au ukishakuwa mtu fulani inakuwa ni rahisi mtu kukutambua na kukuamini na pia kukupa kazi. Yes, kwa hiyo inasaidia vitu vingi, ni mtu mwenyewe tu akili yake, kama nilivyosema, mtu mwenyewe akili yake jinsi utataka kuishi vipi au mwenyewe utajiheshimu vipi, lakini sio kama ni huni au ni kitu ambacho ni tofauti. Hapana, hii ni urembo kama urembo wengine. Ni katika upande mmoja ambao michezo inaingiliana na
Lakini mara nyingi kuna taarifa kwamba mnakuwa mnapitia changamoto nyingi sana ukiwa miss, ukiwa mrembo, wengi wanakuona, mikuki inakuwa mingi, mara nyingi mnashindwa kuicontrol, labda unateleza wapi na wapi maisha na hiyo ikoje?
Changamoto zipo, lakini ni za kawaida kwa binadamu yoyote, haijalishi sio mpaka uwe Miss. Changamoto huwa zinatokeaga kwa sababu ni mtoto wa kike, umeelewa? Watu watakuona labda wewe kwa sababu Miss, labda kwa sababu umefanya fashion show pale, wengine watakuja wataku approach na vitu kama hivi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe akili yako na jinsi ya kujiheshimu na jinsi ya kujitunza. Yes, labda hizo ndo changamoto kwa kutongoza, ambacho ni kitu cha kawaida hicho. Yes.
Hawakubali wote Yaani kwamba kutongozwa kupo lakini hawakubali wote.
Yeah? Uwezi, yani uwezi, ni wewe mwenyewe jinsi ya kujitambua unataka nini, kwa sababu kama umeenda pale kwa ajili ya kushiriki Miss, kuwakilisha nchi yako, kufanya mambo yako, yani ukijua nini unachokitaka inakuwa ni rahisi zaidi. Yes.
By the way, sasa hivi umekuwa open sana.
Asante.
Unaliona hilo lakini?
Umekuwa open na kazi zangu ndio, kwa sababu yes, kwa sababu nasimamisha kampuni yangu. Hapa situmii Chuchu kama Chuchu. Hapa ni Chuchu Double Touch Entertainment. Kwa hiyo ni kampuni yangu ndio inafanya kazi. Mimi ni nasama mbele tu front kama hivi kuwakilisha.
Familia ilikubana by the way. Kuna wakati fulani hivi ulikuwa close na mtoto, ulikuwa close na baba mtoto, that's why ilikuwa utoki zaidi.
Labda mtoto, naweza nikasema mtoto kwa sababu ulikuwa nalea. Yes.
Kwani family mume ilikuwa keep busy kiasi?
Hapana, kila kitu kina nafasi yake. Mtoto ndio, kwa sababu mtoto alikuwa anahitaji uangalizi. Kwa hiyo usingeweza kusimamia vitu alafu huku na mtoto kujigawa. Okay.
By the way, anaendeleaje?
Salama tu.
Handsome boy.
Hajambo, alhamdulillah.
Boko warembo anayekuja.
No matatizo.
Yeah. By the way, sasa hivi mko sawa na Ray?
Kwani kuna siku ambayo nishasamia tuko sawa? Sijai kusema siku hatuko sawa, sijai kutamka we are not okay. Tuko sawa.
Mnawasiliana kama kawaida?
Yaani why not? Sijai kusema siku siwasiliani na mtu wala na Ray wala hatuko sawa jamani.
Lakini kuna
Ni mzazi mwenzangu, yule nimezaa naye no matter what. Yes.
Nani alizingua?
Sijui pia kama kuna mtu alizingua.
By the way, ujumbe wako ule ulikuwa na feeling sana wa birthday wadogo. Ndio maana tukashtuka sema ilikuwaje ikawa hivi, lakini mwisho wa siku ndo maisha. Uliandika kwa feeling sana ule ujumbe wa dogo kuhusiana na baba yake na birthday ya mzee wake.
Nyie ndo mnanisemea. Mimi nilikuwa namuishi kama kumuishi kitu comment.
Sasa uko single ama uko kwenye mahusiano?
No comment.
Jamani Chuchu, urembo Kweli huko,
No comment. No comment, no comment. Sina cha kuongea.
lakini kwa experience ya mahusiano ambayo umeyapitia, kwa sababu ni funzo pia kwa vijana wengine, unaweza kutoa comment gani watoto wa kike ambao wanakuja kuhusiana na mahusiano na mastaa, mastaa kwa mastaa ulikuwa na Ray?
No comment.
Tufanyie hivi wakati huo uhalisia huko.
Siwezi kuongea kuhusu mahusiano, nipo hapa kwa sababu ya ishu ya Miss Tanga. Sidhani kama ni muhimu kwangu kuongelea kwa sasa hivi. Nina vitu vingi sasa, sina muda kuongelea mahusiano yangu kwa kweli. I'm very sorry.
By the way, mara mwisho kuwasiliana na Ray
Leo asubuhi
mtoto anakaa na nani?
na babake na mamake.
Oh, mko pamoja?
No comment.
Sasa mnakaa na msi mnapika kupakua jamani.
No comment.
Okay, asante.
Kwa hiyo
Okay, comment kwa wanatanga na ambao wanataka sasa kushiriki na nini na nini wajipangeje?
watu wajitokeze tu kwa wingi kwa kweli. Wajitokeze kwa wingi, bila wao pia nahitaji support kutoka kwao, kutoka kwa waandishi, kwa watu wajitokeze wapate kushiriki tuweze kuiwakilisha Tanzania vizuri. Yes, tuirudishe Miss Tanga ilipotea, kwa sasa hivi tunajitahidi kuirudisha kwa kasi. Yes.